Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu hivi sasa ni kwamba zaidi ya magari 7,000 yamekwama katika bandari ya Mombasa na mabohari ya magari kutokana na ukosefu wa nambari za usajili kutoka mamlaka ya uchukuzi NTSA. Kulingana na chama cha wanaoingiza magari humu nchini, wamesalia kukadiria hasara kwa mwezi wa tatu sasa kutokana na changamoto hiyo. Baadhi ya mawakala wa kuuza magari wamelalamikia kuhangaishwa na baadhi ya wateja huku mauzo yakipungua.
February. Kuna customer nilimuuzia gari, until now hajapata plate number. There is another one nilimuuzia on January. He wants a logbook. So kumekuwa na changamoto.
The vehicle has not been registered. Kwa nini? Namba hakuna, allocation sometimes the systems are down. So unakuta ya kwamba huwezi kuallocate even gari a whole day. Alafu ukimsuggestia aende na KD, unakuta hiyo KD anachajiwa. It is not for free. Inabidi he has to hire the KD.
The government have not paid the supplier. So the supplier cannot print the logbooks, cannot print the number plates at Ruaraka. You cannot remove the vehicles from the CFS. And even if you can remove, presenting the printout from the NTSA website and you remove, you sell that vehicle, the customer will keep on abusing you. Actually, there are some that are being abused.
Na